Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu.
We Teddy, wewe ndo unachunga ng'ombe? We Teddy, wewe ndo unachunga wale ng'ombe?
Good afternoon, aunt.
Good afternoon, how are you?
I'm fine, aunt.
Hujajibu swali langu bado. Nauliza tena, wewe ndo unawachunga wale ng'ombe?
Ndiyo, mi ndo nawachunga.
Kwa wala hujaenda shule?
Kila siku dadi namwambia nipeleke shule ila ananiambia nije nichunge ndama.
Hausomi?
Ndiyo.
Kwa nini babako asikupeleke shule? Na linawezekanaje hili swala? Eh? Hivi kumbe bado tuna wazazi wa karne hii bado? Lakini anti, wewe unapenda kwenda shule?
Ndiyo, napenda.
Auntie, do you trust me?
Yes, I trust you.
Really? Sasa nitamtafuta baba. Sawa? Na ninaamini kila kitu kitaenda sawa. Na shule utaenda anti, sawa?
Sawa.
Haya anti, bye.
Bye, asante.
Haya. Haya.
Mbona nimejiingiza kwenye swala ambalo limeniondolea amani mimi? Na kwa nini niliingilia mahusiano ya watu wanaopendana? Ama ndio ule usemi wa kuwa penzi la kweli halilogwi. Leo mimi naonekana mchawi mbele ya mwanangu kweli? Nyanjige, leo huwezi tena kuniamini na huniamini kama nilikuwa nakupigania wewe. Mama Jeni naye amesafiri, Kaniachia mtihani. Si bora hata angekuwepo tungesaidiana jamani. Mungu niepushie huu mtihani. Naumbuka mimi.
Mjomba, vipi tena?
Yaani Mashimba. Yaani kwa kweli. Yaani haya maisha kuna mtu alishashindwa maisha, akashindwa kufanya mambo yake, akaanza kujishughulisha na mambo ya wengine kabisa. Hivi kweli huyu mjomba wenu ana akili sawa sawa? Yaani ana akili nzuri? Yaani ni wakuja nyumbani kwangu anakuja kuniambia mambo ya kijinga kijinga. Eti ananiuliza masuala ya Jeremia. Mimi masuala ya Jeremia yanihusu nini? Oh, amekuwa mwehu, amekuwa zezeta, amekuwa mwenda wazimu. Yananihusu nini? Mimi najua nini kuhusu Jeremia? Kilichonihusu zaidi mpaka nikamfukuza nyumbani kwangu. Eti mimi nihakikishe amepona. Mimi daktari wake. Kama ivuta mabangi yake mimi ananihusu nini? Hivi kwa nini watu wanashindwa kushuka na mawe wanashuka na mavi ya kwangu? Sasa nimemfukuza nyumbani kwangu. Na sidhani kama tarudi kwangu. Mimi ukoo usiojielewa sitaki. Ndugu wasiokuwa na akili kwangu sitaki. Umenielewa?
Unajua mimi alivyokuja pale nikawaacha, nikajua mna kikao kizuri tu. Kumbe amekuja kuongea mambo ya kipumbavu hayo.
Hata hivyo namheshimu kwa sababu ni shemeji yangu. Alinipa dada yake, nikapata uzao kwake. Isingekuwa hivyo, nisingekuwa bado naongea naye. Lakini akiendelea na hizi dharau zake na ujinga wake, sasa akileta kile kichwa chake na kivunja. Akizidi kuleta upumbavu, naanza ni mpumbavu jewe. Kuja mutwe aguzanye nabi ndagumena tena uhwaseka ndagaye yono ndingo nashikira akagira ngo ndashimwe.
Huyu ndo mjomba. Huyu ndo mzee Simoni. Safi sana. Hawa ndo wanaotakiwa kuishi kwenye hichi kijiji. Haki ya Mungu leo huko. Na mimi namuunga mkono mjomba. Unajua yule ni mshenzi yule. Siku ile ananigeuka eti oh, Zena alikuwa hapa. Mimi mwenyewe naishi naye najua tu kwamba akija hivi nakuja hivi, maana huyu akucheleweshi kukutoa kichwa huyu. Na leo ataisoma namba, amechokoza nyuki huyu. Selina.
Kinachonipa shida ni kwamba wao wanapokuwa wamewalishia mazao yenu hawataki kukiri kosa, wanataka mpaka kuwe na mvutano. Sasa mimi sintokuwa nawekeza nguvu nyingi kwenye ushawishi wa kiudugu, nataka niache sheria ichukue mkondo wake.
Tena mwenyekiti, mimi nakwambia, uambie hao wa mtu nafikiri hawanijui vizuri. Yaani unajua mimi mtu akinikorofisha, mimi mkorofi, Ninafanywa michezo kwenye shambani yangu na kuwa nalima machakula. Alafu wao wanalisha mang'ombe yao. Au wameniona kaujinga. Nakwambie eti mimi nakutana na Mtemi. Namwambia tu kistaarabu. Mtemi ananikolomela. Yaani unanikolomela mimi kama mtoto ka kesho hapa tu. Ananiambia hivi na wache. Kwanza sijui eti Jele rafiki yangu sijui amepata na manini. Sasa Jele anahusiana nini mimi na machakula yangu? Huyu mtoto amepata tu ng'ombe hapa ameanza kujiona yeye ni tajiri kuliko sisi eti. Hata baba zake sisi. Hey, akuniona kwa chakatuhu. Atantebile. Natamfanyisha kazi mimi. Hey, wewe simama pembeni karibu na sisi mwenyekiti, kwa kuwa wewe nakuona ni mtu wa mtu.
Tena kweli umenikumbusha. Unajua huyu kijana wa mzee Malando kupatwa na wazimu inanifikirisha sana.
Kweli hivi kama ehuka. Sasa naanza kupata wasiwasi.
Shemakala, vipi? Nakuomba ukionana na George mwambie na shida naye. Alafu naomba unisaidie kumtafuta kakaangu. Yuko mtaani huko na hapo alipo tunamtafuta, hatujampata. Nakuomba unisaidie.
Kudadeki. Yeremia atakuwa akapatwa na nini?
Kibaya zaidi, kila mwanakijiji naokutana naye anamtuhumu mzee Simoni kwamba yeye ndio kamloga. Lakini hili linatokana na kijana Jeremia kuwa na mahusiano na binti wa mzee Simoni bila ridhaa ya mzee mwenyewe.
Hivi mwenyekiti, kumbe bado wewe mgeni unapata wasiwasi ya nini? Ako kajamaa kanaweza. Kanaweza. Hivi kama kaliweza kusababisha matatizo kwa baba yake, hapa kanashindwa nini? Umeweza kwa mti mpishi, je mti mkavu? Bebe.
Tuachane na hii swala, maana sio mada iliyotuleta. Mimi nitakuita wewe, nitamuita Bibi Gati ili tukae mezani tusuluhishe tatizo lenu ili kila mtu awe sawa.
Yaani mimi kabisa mwenyekiti, mimi hamna kabisa wasiwasi na wewe baba. Wewe hukumu yako unaitoaga kwa usawa kabisa, bila kusumbua huku wala huku. Yaani wewe
Hamna, usiwe na wasiwasi, maana nyinyi ni wananchi wangu, ni wapiga kura wangu, kwa ni wajibu wangu mimi kuwapatanisha hata kama mmeitiafiana.
kwa kweli baba, Bwana akuzalishe tena li neema kabisa baba. Kumbe kuna wazazi wa watu waka wanazaa. Baba wewe ulizaliwa pia hamna hata mara mbili. Yeah. Makosha. Sasa mimi nakuache tu naende baba.
Sawa sawa mzee wangu.
Asante, tumejionana tena baadaye.
Haya, sawa sawa.
Mwenyekiti wana.
Anko, kuna hata kusali,
Mimi niombe wakati napotafuta debe la udaka, mbona mniambie niombe? Na nini?
lakini si masuala ya imani.
Hapa kuna cha imani.
Mtani kwaka. Hivi wanje kana malukule nene utema la sisa. Nataka uniambie Kajere umekafanyaje? Ni uyakishina mala wakitaki na Kajere. Mtoni kwaka. Hivi mtu na masaro bimwe. Nali mbujeshi mtu na masaro mtoni kwaka.
Vipi Ntemi?
Uli ni buje kine nyantebe.
Sasa mambo gani hao unafanya hapa?
Hivi mashimbo tanite biro bebe.
Sasa heshima gani hii?
Wangombe yabo kore makubebe. Uriako chana makino mndore ntumba vangu. Alafu mlete nyama kweli kete mlete bojere. Mlete bojere ukwaleha batumba vimwe. Nale chome numba chenje mukikasha mmenyembe kite tonge. Tumbafu bimwe. Ifika shi yani na mara kweli ali harojere. Ali hoje na limwira. Tumbafu bimwe. Wewe. Wewe. Ifina mara unitebile sisa na marebe. Unanijua vizuri.
Waneba. Nalikubojeshi waneba sisa na marebe utandebile. Yani kaye kweli mtigasha kaye yibatumba vingwe. Uli hali. Nalimwira gete haki ya Mungu ekaye mkwigasha kitetongo maduda kila siku.
We Ntemi, nakwambia ukweli. Huu moto uliowasha hautakuja uzime.
Namala nakuwereke kunene ho Ntemi mwana maremi.
Ndio ukweli huo.
Umoto gwako bachako toko jimya utogota namala. Unitebile sisa. Namwira kakachere kapire. Ulukala tumoko pirika ene naliyoche moto pye numba mukwigasha kitetongo muri batumba vangu. Yani muleno kochere haki ya Mungu mutabama mikete nalebola kakira mwene. Mukwigasha kitetongo ikayeni. Ivi kweli muleria nyama kete kweli kachere mulete bakale. Migasha kamarizi kakaketo chera ali kumaduda ali kumataba kwenu kumatogolo. Tumbavu bimwe. Haki ya Mungu nalemula kika yeye. Nalecho mapirumba chene jepira lecho moto. Chenji bimwe. Yani kweli gete yani paka mkapande kakachere. Mnatuma kupandika kachere nalemula ka. Tumbavu bimwe. Mtanitebile kete. Ebu mwache wankumbe yabokore makubya kuchana makino mnduyu. Tumbafu walemero kuzenga nurukaduku. Tumbafu mwenoyo. Wamanira kwikasha mami yen tumbafu. Nakuza nakubura Kenya ntebe. Wankumbe yabokore makubi. Buhabi paka mayoro kabantu. Urukara tumoko pera kachena le mtola. Tumbafu bimwe. Nacha apero chere. Shenchi bimwe mtanitebile. Mutebile ntebe bimwe.
Yaani ni bora nimekuona. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Naomba uniambie ni kitu gani mmemfanya kaka yangu mpaka sasa yuko mtaani anakota makopo? Mama Nyanjige, naomba usinyamaze kimya. Niliwaona kabisa wewe na mama yangu mkijadiliana kuhusu kuenda kwa mganga kumpeleka Zena na Jeremia. Kwa hiyo lengo lenu nyie lilikuwa kaka yangu akote makopo.
Ndugu yangu Jeni,
Unasemaje? Naomba uishie hapo hapo. Tena usije ukarudia hata siku nyingine. Sijawahi kuwa na ndugu kama wewe. Ndugu mchawi uliosababisha kakangu mimi leo yuko mtaani.
najua sasa hivi kila mmoja atanituhumu kwa namna yake kwamba mimi ni chanzo cha tatizo, lakini sivyo.
Mungu, kweli kuna watu uliwaomba ni binadamu lakini ndani kama chatu. Hivi wewe unapisha nini na nyoka? Yaani wewe sasa hivi umejitoa kwenye hili tatizo, umejitoa, umejiweka kuwa mwema. Haya, ni nani aingie kwenye hili tatizo? Ninachotaka kujua ni kitu gani mlichomfanya kaka yangu wewe na mama yangu. Ninaomba unipe majibu. Nadhani unanijua, nimeshindwa kumwambia NTEMI kwa sababu akijua jambo hili sijui atakufanya nini wewe. Nimekuja kirafiki kujua. Naomba uniambie. Ninakuheshimu na ninataka kuvunja mipaka ya heshima yangu. Ninakuuliza wewe.
Basi Jeni, mimi nitakueleza kila kitu.
Sasa maswali gani unamuuliza mjomba? Kwa hiyo unahisi mjomba anaweza akahusika kwenye ujinga huu? Aache kufanya vitu vyake vya maana akahusika na mambo ya kipumbavu kama haya? Unaangalia maneno yako bana.
Hivi Mashimba, kwa nini unakuwa na uelewa mdogo wa kufikiri? Nimetumia lugha ya taifa kabisa, Kiswahili. Ambacho hujaelewa hapo ni nini? Kila mtu hapa kijijini anamtuhumu baba kuhusiana na hili. Alafu wewe utakuwa unaelewa kila kinachoendelea, si ndio?
Alafu wewe unajua umeshanizoea sana wewe. Au nikuvuruge hapa?
Umvuruge nani? Hivi una haya eh? Umewaona wanaume walivyo? Kaja hapa tu umepelea, umekuwa mdogo kama pilipili. Na kamwaga hadi chakula na ulivyo mloho wa nyama. Sijui utakula nini leo. Maana zimemwagika zote. Afu unanivimbia mimi kifua, nitakuvuruga. Mvuruge nani?
Haya, wewe kielele kicho kufanya uzuie mimi nisimfanyie kitu hapa ni nini? Sungeniacha ukaona kama simgaragazi hapa. Yaani kwa nampiga hii. Na mara nyingi mimi wasikosei kwenye issue zangu.
Nimefanya kukusaidia wasikuue kwa kuwa hatuna mpango wa kuwa na matanga hapa kwa mzee Simoni.
Hivyo unapaswa unishukuru. Saizi wewe ungekuwa marehemu. Upo?
Siniue au ningemuua mimi?
Ehe.
Sijui karudia tena kuingilia ugomvi ambao kuhusu. Mimi sio wa mchezo mchezo. Yaani pale ungeniacha ungeona nini?
NTEMI.
Nyamiji shoga yangu, nilikumiss lakini.
Nimekumiss pia. Alafu nasikia kwamba ulienda kujifunza cherehani.
Ndiyo nilienda. Alafu nasikia Sinda ameondoka toka jana kwenda chuo, hata kuniaga jamani.
Ndio hivyo, na mimi nimesikia, ila Tabiza yupo.
We, usiniambie kama Tabiza yupo.
Mtoto wa mwenyekiti yupo.
We.
Hey, mwenzangu, lakini umesikia majanga yaliyoko hapa kijijini?
Nimesikia. Eti yule kaka wa kwa mzee Malando amewehuka na kuwa mwehu jamani.
We acha tu, na anayetuhumiwa ni mzee Simoni, kwamba yeye ndio amehusika.
Shoga, hebu tujitushe maji tuondoke, maana tukisema kuyavalia njuga yatatushinda.
Twende besti yangu, kwa kuwa bado tupo, tutaonana na tutazungumza zaidi.
Ila nimeshangaa. Hivi bado kuna wazazi hawataki kuwapeleka watoto wao shule.
Nani tena huyo aliyemzuia mwanae kwenda shule?
Shoga yangu, si pale kwa mzee Malimi yule mtoto wa NTEMI. Ha? Sasa cha ajabu, wakati napita njiani nakutana na yule mtoto anachunga ng'ombe. Shoga, namuuliza vipi kuhusu shule, anasema hajapelekwa shule, ila mimi nitapambana mpaka aende shule. Umenielewa? Ila sasa cha ajabu anachonifurahisha yule mtoto, anaongea Kiingereza kizuri. Utapenda.
Sasa wewe unamsema NTEMI. Mbona NTEMI ana akili anazozijua yeye mwenyewe? Mimi hata simshangai. Hebu naomba unipishe maji tuende.
Shoga yangu na umezidi. Toka kipindi kile mpaka leo bado tu hujajua kujitwisha. Na usije ukanimwagia.
Ah, bwana taratibu. Haya. Na wewe unahitaji kutwisha?
Kazi. Ah, mimi naweza mwenyewe, si unanijua.
Basi mimi natangulia.
Haya. Takukuta huko huko.
Kidogo tumekimbia mashiba una lolote.
Wewe. Matani huwa yana muda wake. Matani huwa yana muda wake. Haya, kwa mfano hapa ningeumia mguu. Ah, haya sasa nimeanguka nikafa hapa. Wewe ungesema nini? Acha mambo ya kipumbavu, acha matani ya kijinga.
Unaniambia unanifokea. Unajua nashangaa, Mungu wangu. Nilijua tuna kaka mtetezi. Kumbe tuna boya mmoja tu mpiga kelele asiyekuwa na maana. I see. Kazi maneno tu maneno tu, unaongea unaongea. Hey, kumbe huna chochote. Jibu koko tu, kazi kubweka.
Sasa sikia, nakuagiza. Zena akija mwambie hivi, hiyo mimba aitoe kwa vyovyote vile. Tofauti na hapo. Siongei sana, ni vitendo.
Mdundo wa bure una lolote. Yani akija Zena tu ndo unajua.
Pumbavu nini?
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana